Leo umeyatimba. Wewe siku yesu ulijifanya kumtosha kikaragosi wako yule. Sasa leo umeyatimba. Yule kikaragosi wako yuko wapi?
Sijui.
Ah, utasema. Tandiboy. Kazi endelee. Tumeshampata huyu, tuondoke naye.
Sikiliza ndugu yangu. Wachane na huyo, kuna namna ambayo itakuwa rahisi zaidi.
Sasa niachane naye kivipi sasa? Yeye tumeshampata huyu alafu unasema niachane naye kivipi?
We mkaushie, achana naye huyo, tufanye mambo yetu.
Tandiboy, kila siku nasumbua. Mambo yetu hayaendi kwa sababu yako.
Nishakwambia nimepata mbinu nyingine mpya nitakayoitumia. We achana naye babu. Sio king'ang'anizi mzee.
Sikiliza. Una bahati. Yaani kwa mpaka nikufanyie kitu kibaya. Hebu tembea.
Hivi Tandiboy, unanichukuliaje mimi kwa mfano? Eti, yaani wewe unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Au labda sijielewi. Hivi una nia na mimi kweli? Mimi nina mahitaji yangu, umesikia eh? Ninahitaji kwenda saluni, ninahitaji kwenda shopping. Kuna mahitaji yangu mengine pia. Yaani kama hunitaki niambie tu kweli, au kama huna nia ya kunipa hizo pesa zako niambie tu kweli.
Shazi, kweli nilikuahidi kuna mali naifukuzia, na hiyo mali ikipatikana itabadili maisha yetu. Please, nivumilie.
Nikuvumilie, nikuvumilie tu. Yaani mpaka lini? How, eh? Mpaka lini nikuvumilie? Wewe unaweza kuvumilia shida wewe? Mimi nishachoka. Yaani kama kuvumilia nilishavumilia huko tangu zamani tu. Siwezi tena kuvumilia. Kwa sasa hivi tulipofikia mimi na wewe, naona tu yaani ni bora iwe basi. Wewe ushike 50 zako na mimi nishike 50 zangu. Sawa? Leave me alone.
Shazi, Shazi, usiniache.
Ah, no, niache.
Salama.
Ha. Makweba, utakufa ndugu yangu.
Sasa umekuwa mkali ndugu yangu.
Kiasi ndugu yangu. Sogea pembeni.
Hivyo umekuwa mkali.
Kiasi tu ndugu yangu.
Meli. Hivi tutakaa hivi mpaka saa ngapi?
Kuhusu nini?
We uoni?
Yaani nikwambie hii hali itaendelea hiyo hiyo, yaani hivyo hivyo mpaka pale utakaponitimizia ahadi zako zile ambazo umeniahidi. Unanielewa?
Sikiliza Meli. Kama nilivyokuahidi, kuna mpango naufuatilia. Hiyo hela nikiipata itabadilisha maisha yetu. Mambo yetu yatakaa vizuri. Naomba univumilie kwa muda. Haya ni matatizo madogo madogo tu.
Lazima useme matatizo madogo madogo madogo, yani unasemea kwako wewe lazima useme hivyo, ila mimi ambaye naahidiwa hizo ahadi za uongo uongo lazima iwe inaniuma, unanielewa? Hivi fikiria mimi yani wewe ndio ungekuwa mimi, ungejisikiaje wewe eh? Ukaniahidi mambo mengi, nitakutoa out, sijui nitakununulia nini nini, viko wapi?
Kama nilivyokuahidi, naomba tuvumiliane. Ila mimi nahisi ila nikiipata mambo yatakaa vizuri. Alafu kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Naomba univumilie tu. Mimi nakupenda sana. Naomba tu nivumilie kidogo.
Ah, sawa.
Laiti ungejua Makweba yaliyonikuta hata usingesema ndugu yangu. Wamenisaliti rafiki yangu.
Wamekusaliti?
Ndio.
Wana wamekusaliti kivipi kwanza? Eh?
Ile mali mpaka leo wameshikilia wao. Isipokuwa password tu ndio ninayo mimi.
Yaani kweli wale binadamu. Ah. Yaani tangi su tandi.
Tandy Boy.
Yaani wale tatizo ulikuja nao wewe. Mimi nilikwambia kabisa. Usije ukabidhi mali.
Ni kweli kabisa. Tena wamenipa mtihani.
Eti.
Mtihani walionipa.
Eh?
Ili niweze kuipata ile mali, ni lazima nipigane nao mpaka niwashinde.
Ndio.
Ndio maana nafanya mazoezi sana kwa hali na mali ili niweze kuipigania mali yangu iweze kurudi kwenye mikono yangu.
He. Yaani kabisa ule tandi wa kusaliti wakati mchongo anaujua kabisa moja hadi mbili. Kwanza cha msingi ile password ulivyoshikilia.
Ndio.
Kwanza hapo nikupe big up sana. Sababu ile password wangeipata, usingekuwa unapigana nao.
Sikilizeni, mimi naona hii kazi imeshawashinda kabisa, kwa sababu kila siku mnanizungusha, mnanipa kalenda mara kesho, mara madam kesho kutwa. Kwani shida ni nini?
Bosi, tulikuwa tunaomba utuongezee muda kidogo. Ujue hili jambo,
Sio nijue, mnanizungusha mno, muda unazidi kwenda, natakiwa niwe Canada na mzigo wangu kule. Yani kwa nini? Yani mimi watu nimeshawaahidi, watu wananisubiria huko Canada, mpaka leo bado niko Tanzania kweli?
unajua nini? Ule mpango ule, mimi na imani kesho mambo yatakuwa mazuri.
Ila bosi ungetusikiliza kidogo, yani kidogo tu.
Yani mnatumia muda mwingi, mnanizungusha zungusha. Nimeshatoa ahadi huko jamani, wananisubiria Canada. Kuna watu nimeshawaahidi mpaka leo bado niko Tanzania kweli?
Bosi, mimi naamini tuongezee siku hiyo.
Hapana. Sikiliza dadangu. Mimi nafikiri wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Na sidhani kama unaweza kukubali mali yako ipotee kiholela holela. Lazima itakuuma. Na naamini kwamba huwezi kukubali mali ya wanao au ya ndugu zako ipotee iende mikononi kwa watu wengine. Hilo huwezi kulikubali hata siku moja. Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu. Lile jambo ambalo wewe hutaki utendewe, basi usiwatendee wengine.
Nisikilizeni, mimi naomba hii biashara iishie hapa, sitaki tena, tuachane nayo.
Bosi, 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 bosi.
Tandy Boy. Ila mimi nilikwambia siku ile ungechukua maamuzi haraka haraka yote asingetokea Tandy Boy.
Sikiliza mwanangu, huu muda sio wa kulaumiana. Ukimkamata
Ah. Tandy Boy, mimi sijapenda.
oa mwanangu, yule mbwa akiingia kwenye anga zetu yule, chinja chinja.
Nilikuwa nimeshapanga safari zangu. Safari zangu zimeharibika Tandy Boy.
Huu sio muda wa kulaumiana mwana. Unajua ndugu yangu, hii issue imepelekea mpaka mchumba wangu ameniacha kabisa.
Umeachwa? Pole sana mwanangu. Mimi mwenyewe kidogo tu, kidogo ninaachwa. Sema kwa sababu mimi na maneno matamu ya kumshawishi mwanamke. Ndio maana mpaka sasa hivi bado niko naye.
Kuna nitambia au sio?
Sio kwamba nakutambia uzembe wako. Wewe ulishindwa kumpiga yule jamaa.
Sasa sikiliza, huu muda sio wa kubishana, tufanye mazoezi sawa?
Tandy Boy, sio kwamba tunabishana. Wewe kila siku maneno mengi, mimi nishakuzoea Tandy Boy. Kama yule jamaa umeshindwa kumpiga kule, tukaje tukamteka demu wake ukasema achana naye. Tandy Boy, acha maneno yako.
Sasa sikiliza, maneno mengi hayatibu jipu.
Kwa unashauri tufanye nini?
Tufanye mazoezi. Yule jamaa atakavyoingia kwenye 12 zangu, siachi panya yoyote. Sijui unanielewa? Piga tizi babu, pesa ndo kila kitu. Sijui unanielewa?
Hapa ni kukaza mzee. Usiniambie mimi wewe.
Tandi Boy, mimi nakubaliana na wewe, twende ukafanye mazoezi.
Fanya mazoezi mzee.
Mapenzi yanauma.